Yani tulikuwa tunapata shida tukiumwa. Watoto wetu kwenda mashuleni ilikuwa ni shida. Mvua zikinyesha watoto walikuwa wanapata shida. Sisi wenyewe wazazi tunavyoenda hata kujifungua tulikuwa tunapata shida, ikiwemo mimi ni mmoja wapo. Mwaka jana nilikuwa naenda kujifungua, bajaji ilinikwamia hapa. Nashukuru Mungu lakini nilifika salama. Ukweli yani tulikuwa tunapata shida sana kwenye hii barabara. Jitihada zetu ni kusema serikali tunaomba itusaidie kututengenezea miundombinu vizuri ya barabara yetu hii.
Adha kubwa tulikuwa tukikutana nayo kwenye hiki kipande ilikuwa ni kipindi cha mvua, barabara ilikuwa inachimbika sana, na kipindi cha kiangazi vumbi lile linachimbika kiasi kwamba inakuwa haipitiki. Ni muda mchache sana ndio ilikuwa ikipitika, hasa mwezi wa 5 na wa 6 mvua zinapokuwa zinakata ndio tukifukia fukia ndipo palikuwa panapitika, lakini kipindi chote ilikuwa haipitiki kwa sababu ya kuchimbika. Haina kiwango maalum. Mwenye nguvu atatusapoti hiki, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kuhitaji material, sio taslim. Kwa mwingine atatupa mifuko 20, mwingine atatupa mifuko 100, mwingine atamlipa fundi, ndipo tulipofikia hapo. Kwa hatukuwekeana kiwango kwamba kila mdau aweke kiasi fulani.
Kati ya mitaa ya kata ya Mwakibete kimiundombinu, huu mtaa ni changamoto kubwa. Na mimi namshukuru Mungu, viongozi wangu tunashinda ofisi za serikali, tunashinda mno ofisi za serikali na kuwaleta viongozi huku. Changamoto kubwa, Mheshimiwa Mbunge, ni barabara ya kutoka Ivumwe sekondari kwenda makaburini kuungana na hii barabara. Huku kuna watoto, kuna wazazi, kuna wafanyabiashara. Kama alivyosema wajasiriamali ni wengi. Sasa barabara kuwa kikwazo ni shida sana, lakini vile vile kutokuwa na miundombinu ya barabara, gharama za maisha zimekuwa kubwa. Bajaji ni shilingi 800, lakini huku wanasafiri mpaka 1500, 2000 kutoka Kabwe, kitu ambacho sasa kinaongezea gharama za maisha na uchumi kama ulivyo.
Bajeti yetu sisi mawe ilikuwa tipu 20 ambayo ni 2,440,000, mchanga tripu 10 1,200,000, kokoto tripu 9 1,440,000, simenti mifuko 500 900,500,000, mafundi wanadai milioni 4. Jumla ya matumizi yote ambayo yanahitajika ni milioni 18,540,000. Vitu tulivyokamilisha Mheshimiwa Tulia ni vifuatavyo. Tumeshakamilisha mawe tipu 11 shilingi milioni 1,320,000. Tumekamilisha simenti mifuko 20 380,000. Tumekamilisha kokoto tipu 1 160,000. Jumla vitu ambavyo tumeshakamilisha mpaka sasa ni milioni 1,860,000. Mahitaji yaliyobakia Mheshimiwa Tulia kwa sasa kwenye barabara upande wa pili, mawe tumebakiwa na tipu 9 ambayo inagharimu milioni 1,880,000. Mchanga tunahitaji tipu 10 milioni 1,200,000, kokoto tipu 8 milioni 1,280,000, simenti tunahitaji mifuko 480 milioni 9,120,000 na mafundi shilingi milioni 4. Jumla tunapata milioni 16,680,000.
Sasa kwa upande ule kwa idadi ya mawe ambayo bado zitakuja leo, trip 10 za mawe. Trip 10 za mawe zitakuja leo. Malori nadhani amechelewa kwenda kubeba mawe, lakini atafika leo. Kwa hiyo malori yako njiani analeta hayo mawe trip 10 kwa ajili ya upande ule wa barabara. Sasa kwa hii barabara nyingine sasa ya kutoka hapa kuelekea kule, nadhani mimi nisiingie sana kwenye ule utaratibu wenu ili nisije nikajikuta kwamba fedha zipi zinaelekea hapa zinaelekea kule, kwa sababu ninyi mnafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kadri uhitaji ulivyo, hiyo michango mingine mtapeleka ambapo mnaona panahitajika zaidi, lakini haya mahitaji mengine mliosema, kama nilivyosema, wacha tuende tukatafute wadau tuone na wao wanaweza kutuchangia mpaka wapi ili barabara zikae sawa. Sasa ukiacha hizo lori 10 ambazo zinakuja leo, pia italetwa hapa mifuko 100 ya simenti. Kwa hiyo leo tuna mimi mbunge wenu nachangia lori 10 za mawe na mifuko 100 ya simenti. Sasa nyinyi mtapeleka pale ambapo inahitajika zaidi.